Uhali gani mpenzi msikilizaji wangu, naomba nikukaribishe kwenye channel yako pendwa kabisa, na leo tunazungumzia maneno matamu kwa mpenzi wako. Sasa cha kufanya, ninaomba usikilize video hii mpaka mwisho ili wewe pamoja na mimi na mtu mwingine aweze kuboresha mahusiano, maana mahusiano ndio yanatufanya tuishi. Sasa naanza na jambo la 10 ambalo ukimwambia mpenzi wako haya ni maneno ambayo ukiongea naye basi inakuwa murua kabisa. Napingana na hilo. Sehemu mojawapo ya kumheshimu mpenzi wako ni kumjulisha pale usipokubaliana naye. Hakuna mtu anapenda kuoa mtu anayekubaliana na kila kitu, na hakuna mwanamke anayetaka kuzaa watoto na mwanaume asiye na msimamo. Kwamba nyinyi ni timu, umeona, lakini nguvu ya timu yoyote ipo kwenye mawazo na matendo ya kila mmoja. Kuwa na maoni yako na yaseme kwa mtindo wa heshima. Kumpa mpenzi wako mtazamo tofauti kunaweza kumsaidia kupata suluhisho kwa tatizo ambalo hakuwa ameliwaza. Hivyo play part yako kama mpenzi na uweze kupingana na mambo ambayo unaweza na pia unampa na suluhisho. Swala namba 9, ninakuheshimu. Yes, ili neno lingine tamu kabisa ukimwambia mpenzi wako basi yeye lazima ajisikie vizuri. Anasema kwamba kama mahusiano yalivyo kwa marafiki, heshima ni kitu muhimu kwako na mpenzi wako. Mpe nafasi ya kukushauri au kukupa mawazo kwenye mambo yanayokutatiza. Mtu anapohisi anaheshimiwa, hujisikia pia furaha na salama, vitu ambavyo ni muhimu kwenye uhusiano wowote. Namba 8, ninapenda mawazo yako. Mwambie mpenzi wako kuwa unapenda mawazo yake. Mjulishe kuwa unapenda na unaona ana akili, mcheshi, anajua kupenda na ana kipaji cha kukupenda. Kwa hiyo upende mawazo yake, yaani mwambie napenda sana mawazo yako, yaani napenda kwamba uko na mimi. Ni maneno mazuri sana ukimwambia mpenzi lazima ajisikie vizuri kweli kweli. Hakuna kama wewe. Mpenzi wako anatakiwa kuwa rafiki yako. Kama hautaki kutembea naye, basi haukupaswa kuwa naye kwenye mahusiano. Mfanye mpenzi wako ajue kuwa yeye ni bora na hakuna kama yeye. Yes, ni muhimu sana kumfanya mpenzi wako kuwa namba 1, yani mpe kipaumbele, ajue kabisa yeye ni namba 1 kwenye maisha yenu, yani wewe umemweka yeye namba 1. Na hii ni yote kwa wakaka na wadada. Samahani, kila mtu hukosea wakati fulani, wakati mwingine hujikuta tukiongea maneno kwa hasira na baadaye kugundua kuwa hatukuwa sahihi. Ubishi hauna nafasi kwenye uhusiano wenye furaha. Hivyo omba msamaha unapofanya makosa, omba msamaha kwa kukasirika, omba msamaha kwa kuumiza hisia za mpenzi wako. Omba msamaha hata kwa vitu ambavyo sio kosa lako. Yes, samahani sio kitu kibaya na samahani sio kujishusha kama watu ambavyo wanafikiria, bali ni sometimes mtu unataka amani itawale kwenye mapenzi yenu, amani itawale kwenye mahusiano yenu. Hivyo ipe nafasi neno samahani, yani weka samahani kama kipaumbele. Umependeza. Kama umekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, ni rahisi kujisahau katika mambo mengi, lakini ni muhimu kumkumbusha mpenzi wako kuwa anavutia, kumjulisha kuwa gauni hilo limekupendeza sana, ama suti hii ama suruali hii imekupendeza sana, ama tisheti hili limekupendeza sana. Itamfanya ajisikie vizuri na kumkumbusha kwa nini ulimchagua yeye. Hivyo zingatia hilo neno tamu kabisa, umwambie mpenzi wako. Na kuunga mkono. Mpe moyo mpenzi wako kwa kumjulisha kuwa unamuunga mkono maamuzi yake. Unaweza ukaenda mbali zaidi kwa kujaribu kumsaidia afanikishe malengo aliyojiwekea. Maisha yamejaa vikwazo vingi na ile hisia kuwa kuna mtu mwingine upande wako zinaweza kukusaidia kuvivuka. Msiwe couple tu, kuweni timu, yaani mkumbushe mpenzi wako kuwa upo nyuma yake. Yaani hiyo itaimarisha mahusiano yenu sana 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 sana. Kwa hiyo hiyo na kuunga mkono, neno lingine tamu kabisa ambalo ukimwambia mpenzi wako basi lazima ajisikie vizuri, lazima aone kwamba mpenzi ni naye na mpenzi wangu ananijali sana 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 sana. Hivyo zingatia hilo neno. Neno lingine nilikuwa na kuwaza. Ni muhimu kumjulisha mpenzi wako kuwa unamuwaza.
Hata kama hamko sehemu moja au hamko pamoja ama mpo mikoa tofauti tofauti. Ukiona kitu kizuri au cha kuchekesha katika siku yako ambacho kinakufanya umkumbuke, hebu tafadhali umjulishe mpenzi wako. Maana ukimwambia nilikuwa nakuwaza ama nimekukumbuka, hilo ni moja kati ya neno tamu kabisa. Ukimwambia mpenzi wako, basi lazima mapenzi yenu yadumu na mapenzi yenu yaendelee mbele. Na neno la mwisho kabisa, lakini sio la mwisho kwenye mahusiano yenu, hapana, nyinyi endeleeni kupeana maneno matamu matamu. Neno hili ni nakupenda. Nakupenda ni kitu rahisi na cha wazi cha kumwambia mpenzi wako. Hakikisha tu kuwa unamaanisha. Usimwambie nakupenda kumbe humaanishi. Jaribu kusema neno hili pindi mpenzi wako anapokuchekesha au pale anapofanya kitu kinachokumbusha kwa nini mko pamoja. Na sio tu hivyo, lakini neno nakupenda liwe kinywani kwako kila siku. Kama wewe na mpenzi wako mna mapenzi mazuri ya amani, basi lazima ukumbuke kumwambia nakupenda. Ni hayo tu.